Yangu. Nimekuja hapa nimeona wachezaji pia wamekuja na wake zao, familia, yaani kama kuna medali wanavishwa. Kumbe ni pointi 3. Ah, timu ndogo bwana. Ah, tuendelee ndugu zanguni. Bismillah.
Ali, kwa mara ya kwanza msimu huu mmepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwenye miongoni mwa viwanja ambavyo mmevizoea kutumia kama uwanja wenu wa nyumbani.
Yeah.
Hii mmekuwa disappointed kwa namna gani ama kwenye level ya management hili mmelipokeaje?
No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mechi imemalizika salama. Kwenye football hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Itatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli. Kubwa ambayo nimeliobserve, watu wengi sana mmefurahi leo. Watu wengi mmefurahi kabisa. Sio tu Azam.
Kwani unatusemea
Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Maana naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Ah, Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zangu.
sisi sio miongoni mwao, sisi tuko neutral.
Ah, sio miongoni mwao. Ah, basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho wakale biliani.
Sisi hatujahuzunika, hatujafurahi, tuko neutral.
Hampo neutral eh? Ah, safi. Tunaonana sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali, wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefali. Wewe kama msemaji wa Yanga na upande wenu ikoje kwenye mchezo wenu leo kwa namna ulivyotazama maamuzi ya mwamuzi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kweli kweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi kwenye mechi kubwa kama hii, unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, watengeneza nafasi. Almanuso tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young
Ali.
Mnanichangia?
Africans wameonekana wakirusha machupa ya maji. Wewe ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Hizo ni hisia za kawaida kabisa kwenye football. Hisia za kawaida kabisa kwenye football kwa sababu mashabiki wanakuja kiwanjani namba moja wanataka timu yao ishinde. Kwa hiyo timu inapokuwa ipate matokeo mazuri zinatokea hisia kama hizo, lakini pia sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha mashabiki wetu, sio kitendo kizuri kilichofanyika, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi wa Young Africans jukumu letu ni kuimotivate team kutokea hapa iendelee kufanya vizuri. Basi unajua tumepoteza mchezo mmoja na tuna advantage bado ya kubakia kileleni.